Tulikuwa ni watu watatu, lakini katika watu watatu kila mmoja alikuwa na safari yake. Mmoja alikuwa anatafuta gari kwenye ile safari ile, mwingine alikuwa anatafuta mke kwenye safari ile, lakini mimi nilikuwa natafuta pesa. Wakati natafuta, nilifika njia panda, niliona njia mbili. Sasa nikajiuliza, katika hizi njia, je, ni ipi ambayo nitaipita ambayo nitakutana na hizo hela ambazo ni pesa? Lakini katika kutafuta kwangu bado zile barabara zilinichanganya. Nikatamani nimwite mtu nimuulize wapi nipite ili niweze kukutana na hizo fedha. Sikuona mtu. Na zile barabara mbili zilikuwa ni nyeupe kabisa na zilikuwa zinaonesha dhahiri kwamba naruhusiwa kwenda popote ambapo napataka. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, pesa bado sijapata. Na wale waliotafuta mke na waliotafuta magari, mwenye gari ameshapata tayari, mwenye kutafuta mke tayari amepata, ila mimi bado pesa sijapata. Mpaka hivi tunavyozungumza bado natafuta. Lakini nilivyozidi kusonga mbele kwenye ile barabara, maana niliona nichague njia ya mkono wa kuume, yani ya kulia. Nikakutana na kundi lingine linatafuta pesa hizo hizo, nikajiunga nao. Tukasonga mbele tena, tukakutana na kundi lingine lile lingine tena linatafuta pesa ile ile, na lenyewe linatafuta pesa. Sasa lile pale ndo lilikuwa la moto, kwa maana lilikuwa linatafuta pesa bila ya kujali kwamba linatafuta pesa kwa namna gani. Hasa hilo kundi tulikuta tayari limeua watu, limepiga watu, limewasambaratisha watu kwa ajili ya pesa. Tukaliuliza lile kundi, kwa nini mnaua watu? Wakatuuliza na sisi pia. Baada ya kutujibu, yani hawajatujibu ila wakatuuliza, kwani nyie mnatafuta nini hapa? Tukaambia sisi tunatafuta pesa. Na kundi nalo likajibu, hata sisi tunatafuta pesa, ndio maana tumewaua watu ili tupate pesa. Nikajiuliza, kwani kuna ulazima gani kumuua mtu ndo upate pesa? Lakini pale pale mgongoni nikahisi kama mikono milaini na sura na sauti nyororo na sura laini ikiniambia, mwanangu, mkono uliopita wa kutafuta pesa huo uliopita umekosea, sio mzuri. Na kushauri rudi nyuma, pita mkono wa kushoto ndo utapata pesa. Na mimi nikatii ile sauti, nikarudi nyuma. Niliporudi nyuma, cha kustaajabisha, nikakuta ile barabara, katikati ya barabara ile imepasuliwa katikati, kuna bonge la shimo refu. Nikashindwa kuvuka. Hivyo nikashindwa kuvuka, nikabaki pale pale nimepigwa butwa. Nikajiuliza, kwani huyu mtu aliyenielekeza nirudi mkono wa kushoto, aliyeniambia nielekee mkono wa kushoto, ina maana hakujua kwamba hapa kuna shimo tayari? Na ile shimo limeingia saa ngapi wakati mimi napita mara ya kwanza sikulikuta? Mara nipo na tamaki, nikaona kitu kama kimbunga, Kinakuja na spidi zote, kumbe hakikuwa kimbunga, lilikuwa ni trekta. Lile trekta likajaza kifusi pale kwenye ule mshimo, ikawa barabara ikasawazika. Ile nataka kuondoka tu kwenda mkono kushoto ili nipate pesa, yule dereva wa trekta akaniambia, "Bwana mdogo, geuka nyuma uangalie, je, huko ndiko ulikotoka?" Nilipokuja ugeuka nikakuta lile kundi ambalo nilikuwa nalo tayari limefyekwa. Limefyekwaje? Kuna ambaye hana kichwa, kuna ambaye hana mkono, kuna ambaye hana mguu, wote wameshakufa. Vile vile yule dereva akasema hao wote wamekufa kwa sababu walikuwa washapata pesa. Sasa kwa hiyo rudi nyuma uchukue zile pesa ambazo wamezisahau, ambazo wamezitelekeza baada ya kufa kwao. Na kuachia swali wewe, je, utarudi nyuma kuchukua zile fedha au utaenda kule kwenye mkono wa kulia ambao kwenye mkono wa kushoto ambao umeelekezwa kwamba kuna fedha ambazo ni za halali? Karibu sana, napokea komenti ya aina yoyote. Karibu sana, usiache kucomment, usiache kujibu chochote ambacho utaona kwako ni sahihi kujibu. Usiache kujibu, niambie utaweza kurudi nyuma kuchukua zile fedha au utaendelea mbele kwa sababu barabara ishasawazishwa? Karibu sana.